Sisi kama ministry tunataka kuwasihi ya kwamba sisi pia tunaweza anza mambo ya manufacturing, na leo tunatembelea mmoja wenu ambayo ni kijana anatengeneza viatu hapa Bungoma County. Ameshapata usaidizi kutoka kwa wizara huko Nairobi. Tumempea yeye grant, sio loan. Ni pesa ya kujisaidia. Tumemnunulia machines. Alikuwa anatengeneza hizi viatu na mikono, alikuwa anatengeneza kama viatu 110 kwa siku. Saa hii kwa sababu ako na machines anaweza tengeneza viatu 200 na ameweza tena kuandika watu kidogo zaidi, anatengeneza viatu ya watoto ya shule. Na hii ni kuhimiza vijana ya kwamba hata sisi tunaweza anza na njugu, unaweza anza na kitu kidogo kidogo, na tuko na timu ya KEBS hapa ya kuhakikisha ya kwamba kama uko na product ambayo unaweza kuweka kwa sokoni, watatembea na wewe wakusaidie ile certification, na sisi kama ministry tutasaidia kama tuna malipo ya kufanya ili hiyo product yako iweze kuingia kwa supermarket na watu wanunue. Na tuko hapa kwa sababu Bungoma County, kulingana na vile tumeangalia counties zingine zote vile wanajenga County Aggregation and Industrial Park, tuko mbele vizuri sana kwa sababu hii project tulianza kwa 18 counties, counties 18. Kufikia mwezi uliopita tuliangalia ni nani wako mbele, tukasema kama unaregarega tunakuacha nje. So kwa saa hii tumepunguza wale wanafanya bidii ni 13, na nataka kusema ya kwamba tuko na furaha ya kwamba kwa hiyo 13 Bungoma bado iko mbele, na ndio tuko hapa kuwasaidia, kuwashika mkono ili tuweze kukamilisha hii project, watu waanze kutengeneza bidhaa hapo.
Industrial park yetu vile mmeambiwa, tunatarajia kwamba itaisha by 30th of June ili tuweze kupatia ajira kwa vijana wetu wale wataweza kufanya ile tunaita value addition. Kwa hivyo ni mradi mzuri tunataka kwenda kuutembelea na kuona, na vile mmeambiwa kuna msichana ambaye anatengeneza viatu. Kwa hivyo tukiongea mambo ya investment, sio ati tutarajie Wahindi ama watu kutoka nje. Wale watu watakuja kuegeza kufanya investment hapa ni nyinyi vijana ambao mmesimama mbele yangu, na hiyo ikiisha, tunataka mkuje, we shall be able to support you. Nilikuwa naeleza PS kwamba kuna vijana walikuja wakaniona wakasema wanataka niwasaidie pesa ya kutengeneza matofali na nikawapatia, ndio wale walikuwa pale, I gave them, nikawasupport. Mimi nataka vitu kama hizo ili waweze kujitegemea, badala ya kupatia shilingi 100 kila siku nikija hapa, we mwenyewe uweze kujiajiri, uweze kupata pesa yako. Na nataka nihimize wengine vijana ambao wako hapa, that is the route to go. Ukikuja kwangu unataka msaada ya kuendeleza biashara, mimi nitawapatia so that I empower you. Hiyo empowerment ndio nataka kuhimiza, na ndio unaona tunatembea kuangalia vile tunaweza kusaidiana na vijana wetu. So vile mmeambiwa, hiyo ndio kazi tuko nayo siku ya leo, na siku zingine tutakuja pia, nitakuja kuona hiyo mradi yenu. Kama mnataka nenda niwapige boost, nitawapiga boost ingine ili tuweze kwenda mbele. So tuko pamoja, tutafuela pamoja. Asanteni sana, asante. Wacha tu.
Niongeze.
Ushaona